Naam, uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Karibu katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Utakuwa nami Khadija Saidi Kuingwa, na miongoni mwa magazeti ambayo yametufikia hivi leo ni Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwananchi Tanzania, Habari Leo gwiji la habari Tanzania na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ikiwa Samia, hiki ndicho kipaumbele changu, asema hii siyo Tanzania tunayoitaka, twendeni tukajenge, TARURA yapewa jukumu. Habari hii kwa undani zaidi utakutana nayo ukurasa wa pili. Habari nyingine inahusiana na TFRA yatoa orodha vituo mawakala ruzuku mbolea. Habari hii utakutana nayo ukurasa wa 4. Habari nyingine ni kuhusiana na wachimba miamba kutafuta maji. Habari hii kwa undani zaidi utakutana nayo ukurasa wa pili. Nikiweka kando gazeti la Nipashe Tanzania, sasa tuangalie gazeti la Mwananchi. Habari kuu ikiwa ni ukatili, watoto wamzika baba yao mzazi akiwa hai wakimtuhumu ushirikina. Undani wa habari hii utakutana nayo ukurasa wa 4. Habari nyingine inahusu ajali ya ua watatu, wajeruhi wengine 36. Diwani aishi sokoni miaka 48. Habari hii utakutana nayo ukurasa wa 4. Habari nyingine ni kuhusiana na sarakasi bado zaendelea NCCR Mageuzi. Habari hii utakutana nayo ukurasa wa 3 kwa undani zaidi. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi na sasa niangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa habari kuu ni miradi ya bilioni 331 kuboresha usafiri. Samia aagiza TARURA ibadilike, ataka usimamizi thamani ya fedha. Habari hii kwa undani zaidi utapata ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Samia alegeza masharti vituo vya mafuta vijijini. Serikali yaeleza bilioni 100 zinavyopunguza bei ya nishati hiyo. Kwa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari nyingine inahusiana na maandalizi ya sensa yafikia asilimia 95. Kwa undani wa habari hii utakutana nayo ukurasa wa pili. Habari nyingine ni kwamba sera za serikali yaivutia Urusi uwekezaji biashara. Kwa undani wa habari hii utakutana nayo ukurasa wa 3. Na sasa tuangazie gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu ikiwa Aziz Ki balaa, mnyama alifia hapa, Nabi afanya maajabu, dakika 15 tu afunguka, Mayele azaliwa upya, mastaa waoga noti. Habari hii utakutana nayo ukurasa wa pili, wa 3 na wa 7. Habari nyingine ni kuhusiana na Zoran awatuliza Simba Sports Club, Dejan akosolewa, Okwa aomba radhi. Na sasa tuangazie kurasa za nyuma za gazeti la Mwanasports. Habari inasema kwamba kuna bundi United wapoteana, vigogo wasemiana mbovu. Hivyo ndivyo lisemavyo gazeti la Mwanasports. Na sasa tuangazie gazeti la Habari Leo katika michezo na burudani. Nasema ligi kuu bara mguu sawa, huku Barnaba ajivunia nidhamu. Habari hii utakutana nayo ukurasa wa 21 kwa undani zaidi. Nabi ataja siri ya ushindi. Na sasa tuangalie gazeti la Mwananchi katika anga za michezo, ikiwa nasema kumekucha ligi kuu Tanzania bara 2022-23 ni akili ya Nabi. Story hii utakutana nayo ukurasa wa 26 na 27. Na sasa tutamatishe na gazeti la Nipashe katika michezo na burudani. Nasema Nabi aing'ata sikio Simba kwa Zoran, atoa siri ya ushindi ngao ya jamii, Mayele naye. Huku habari nyingine ikisema ligi kuu bara leo makocha watamba. Naam, hivyo ndivyo yasemavyo magazeti kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami msomaji wako Khadija Saidi Kuingwa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Endelea kuwa nasi.